Kwingineko, shughuli katika hospitali za kaunti ya Laikipia bado zimeathirika kutokana na mgomo wa madaktari katika kaunti hiyo. Katika kaunti ya Kirinyaga hali ni hiyo hiyo, huku mgomo ukiingia siku yake ya 30.
Shughuli katika hospitali ya kaunti ya Laikipia zimesalia kusimama kufuatia mgomo wa madaktari, huku serikali ya kaunti hiyo ikitangaza nafasi hizo za kazi. Waliosalia hapa ni wauguzi ambao wanahudumia wagonjwa wasiohitaji matibabu ya kina. Lakini hata haya yakiendelea, wodi katika hospitali hii zimesalia wazi bila wagonjwa, kwani wanaowategemea zaidi ambao ni madaktari hawako. Na katika kaunti ya Kirinyaga hali ni ile ile. Hapa polisi wanalazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wauguzi na madaktari hawa ambao walikuwa wakielekea katika ofisi za kaunti hii. Wakiongozwa na karani wa madaktari katika kaunti hii, wafanyikazi hawa wa afya wanazidi kulalama kuhusu hali zao za kazi, jambo ambalo kulingana nao serikali ya kaunti hii imepuzilia mbali malalamishi yao.
As health workers to fight for our rights. Tukakuja kwa ofisi ya governor, polisi wametuchapa, they have used excessive force, brutality.
Tunasema haturudi nyuma. Tumeoshwa na tear gas, kila mtu analia machozi, watu wamevunjwa mikono na miguu, lakini hatubanduki.
Kulingana na Gor, hospitali bado ziko katika hali tata na sasa wanamtaka Rais Kenyatta kuingilia kati. Mgomo huu unaingia siku ya 30 leo, huku pande zote mbili zikisimama kidete na uamuzi wao. Shali Simiyu, Runinga ya Citizen.